Uvira News TV kwa ajili yako.
Nilitaka kugusia kwa kuwa mimi niko ministre wa Affaires foncières, patrimoine na travaux publics, nilitaka kugusia mitoni yetu ambayo inatusumbua. Kila siku napigiwa simu nikiwa Bukavu kama mitoni ina déborde, inaua watu, inapeleka mali ya watu. Na mara mingi mnamsumbua meya wa jiji na gouverneur kusema kama hawafanyi kazi. Nilitaka kuleta mwangaza kidogo. Inatakiwa sisi wa vijana na wakaaji wa hapa Uvira tujue kila mtu na malimite zake za kazi. Mabalabala zote, en fait ma route nationale zote, kama hii inapita hapa iko route nationale numero 5. Na ma rivière zenye zina traverser ma route nationale ziko ku pouvoir ya, ziko ku compétence ya pouvoir central. Yani ni Kinshasa ndio anatakiwa a intervenir kama kuko shida. Sisi, mimi kama représentant wa ministre national wa ITPR, mimi najilimite ku niveau ya kufanya rapport na kufanya suivi ya ile rapport. Maire de la ville naye anajilimite ku pouvoir ya kupana rapport kwetu na kwa gouverneur de province. Alafu Kinshasa ndio inatakiwa afanye kazi yake. Inatakiwa sisi tuendelee kubousculer ku niveau ya province, na wandugu wenye wako Kinshasa nao wabousculer ku niveau ya Kinshasa ili tupate mafanikio kwa hizi mitoni ambazo zinasumbua kila siku. Mtatulaumu bure, alafu na japokuwa sisi pouvoir yetu iko limité. Nafikiri tunaelewana. Nafikiri inatakiwa tujue hiyo. Kila siku shida ikipatikana hapa ya marufuku ya mafuriko, yani ya ma inondation, maponts zikikatika za ku route nationale, sisi tunakuwa tunafuatilia sana na tunakuwa tunapata ripoti kwa wakati na kwa dakika, lakini tunafanya kazi yenye sie inatu revenir seke ya kufanya rapport na kubousculer, kufanya na pression. Même hapa gouverneur alikuwa Kinshasa, nilimwandikia message nikamwambia aprofite séjour yake Kinshasa kufanya lobbying na ministre wa ITPR na directrice wa FONER ili tupate financement juu ya curage ya hii marivière na pont ya Sange na ya Runingu. Hapa nyuma tulipata financement ya pont Sanza, pont Mutambala na pont Shengezimwe ile ya Mubusinga njia ya Ngomo. Ile franga ilipatikana na office de route iko natumika. Sasa tunabakia sasa tunachunga deuxième tranche ya pont ya Sange, pont ya Runingu na match finale itakuwa curage ya marivière. Tunaomba mtusaidie, mtunge mkono, mwache kutupia majiwe. Tuko ba représentant benyu, tuko kule ajili ya kusaidia Uvira. Juu tunatoka Uvira, tunajua souci ya Uvira, magumu ya Uvira tunaijua. Na kama tuko Uvira ni juu nyinyi, kama tuko kule ku province ni juu nyinyi wakaaji wa Uvira mlitutuma kule. Na ndio maana tunatakiwa tuwatumikie ili tuwaridhishe. Msifikiri kama tunalala, hapana, tuko tunatumika na kupitia maombi yenu itaendelea kutusaidia tutumike zaidi, tupate nguvu zaidi, ili shida za hapa Uvira Kinshasa isiprendre en charge na irépondre juu ya kuleta satisfaction kwa watoto wa Uvira. Nilitaka mjue hiyo, na Mwenyezi Mungu abariki mkutano. Asante sana.
Tazama Uvira News TV. Asante.